Mini under 17. Under 17 Hashim Ibwe ni offside attempt ambayo alifanya Tarik Saif Kiakala akiwa amebadilishwa nafasi kumwangalia Marcel Kaheza. Peleka upande wa pili Josh Onyango. Fika kwenye njia Pius Buswita bado amefanikiwa Josh Onyango kufikisha ndani mchezoni bado Kachi Francis Kahata. Tana na embe mbichi kabisa. Josh Onyango amejitutumua tuuzima nao dawa. Chia cross ambaye imemchanganya Datius Peter, sijui aweke wapi. Kachi Francis kama si hadaa ya Idi Mobi. Cha kwanza safari anaifanya kulielekea lango la Simba. Pius Buswita, pasi ya kisigino Marcel Kaheza. Si mtu ambaye anapenda sana kukaa na mpira. Meddie Kagere tano nzuri mbele ya Idi Mobi. Amefanya safari iliko Josh Onyango. Cross majanga ndani aliko Bernard Morrison. Tena kwenye mikono ya Msafiri Mkumbo. Lakini haikuwa na tatizo lolote kwenye lango la Polisi Tanzania, akiwa ametulia kwa utulivu wa hali ya juu sana. Bernard Morrison pigwa cross ambayo imemkuta eneo zuri, pasi na kusababisha madhara. Simba Sports chonganisha ndani, Meddie Kagere kwa mpira ambao umekaa vizuri kwenye kichwa. Mfungaji ambaye anaweza kukupa goli eneo lolote ambalo amesimama, kakutana ndiye ambaye kwa nyuma ya mpira amechonganisha nyaya Bernard Morrison, Josh Onyango, Meddie Kagere hata haamini ni kwa mtindo gani mpira umekwenda nje. Jaribio hile ambalo amelifanya Josh Onyango, cross nyingine ambayo amepiga nzuri sana. Meddie Kagere kajitwisha kwa Luis Jose Miquissone, vuka kiunzi cha kwanza, Gadiel Michael ama kupandisha mashambulizi na kutengeneza cross ambazo zina tija, bali pia ni mfungaji mzuri, kumbukumbu akiziweka misimu kadhaa nyuma wakati akiitumikia Young Africans katika tengeneza mpira mzuri. Oh, Bernard Morrison gusa, ni mpira ambao aliushuhudia moja kwa moja ukienda nje ya mchezo. Vipimo vya aina yake vya wakili msomi, sasa atageuka kuwa injinia. Kuungana na Francis Kahata, amepita kwenye uvungu. Said Hamis Ndemla, walinzi watatu, cross nzuri ya chini chini. Meddie Kagere alikuwa mbali. Francis Kahata wanafanya safari Simba kulielekea lango. Luis Jose Miquissone kwenye eneo zuri la mwisho, na bado endelea na mapambano. Luis Jose Miquissone hatamu ya mwisho mpira, Datius Peter cross majanga, Pius Buswita. Alichokifanya George Mpole ni kuokoa na Tarek Saif alikuwa karibu mno. Kimetembea kiatu cha haja Luis Jose Miquissone akijitutumua mbele ya Idi Mobi, watulia wapi huko. Wanaokuja kwenye vituo vya polisi wanakuja kwa sababu maalum. Ipi sababu maalum ya mawaidha kwa muktadha kinachoendelea? Meddie Kagere na nafasi kadha wa kadha hizi ambazo alikutana nazo. Ni mpira wa adhabu ambao aliutengeneza Bernard Morrison, ukaenda moja kwa moja kwenye mikono ya Msafiri Mkumbo, achilia mbali kwaju ambao aliuachia Gadiel Michael. Setup nzuri sana ikifanywa na Luis Jose Miquissone, L kwa L, left kwa left, kushoto kwa kushoto, na hiki ni kipimo cha injinia BM3. Tama ni wapi na kwa wakati gani? Dakika 45 kipindi cha kwanza. Hii ni Vodacom Premier League Match Day Live, ndio ambao utasababisha kutabasamu kwao. Tumeanza dakika 45 kipindi cha pili. Aliko Said Hamis Ndemla, Bernard Morrison anzisha jaribio haraka haraka ndani, aliko Bernard Morrison, tafrio la kwanza kabisa Bernard Morrison ambaye ameipokea Bernard Morrison. Nipe nikupe raha tupate. Alichokifanya Bernard Morrison ni kufungua njia, akijaribu kutafuta kitoto kilipoingilia ama Sultan Sage Wawa. Bernard imeishia kwenye ukuta. Uzuri tu ni mtu ambaye ana nguvu sana miguuni. George Mpole ndani, kataa nafasi ile. Ibrahim Ame Pato Ngonyani, Datius Peter mwaga tu zindani. Gadiel Michael haraka ameanza. Tarek Saif Kiakala, George Mpole nukta chache na Pius Buswita. Pius Buswita lazimisha mpira kwenda ndani kwa Aishi Salum Manula, off target.
Hii ni attempt nzuri ambayo amewaza kuifanya Pius Buswita, akiangalia zaidi, funga mwendo kali Pius Buswita mbele ya Joash Onyango, lazimisha cross kwenda upande wa pili aliko Tariq Seif na George Mpole. Luis Jose Miquissone, Clatous Chota, oh, Luis Jose Miquissone wa Clatous Chota Chama kwenye mchezo huu. Angalia touch ya kwanza ya mahaba ambayo ameigusa Chama, ukisikia kwenda mwana kwenda ndo ile. Pato Ngonyani finya ndani uzuri sana, amenogewa Clatous Chota Chama. Nukta chache mbele ni Meddie Kagere, chini tena Meddie Kagere amezuia mwenyewe Clatous Chota, fanya setup na akafanya block kwa wakati mmoja namna hiyo. Chama ndiye ambaye alianza jaribio kwa Medi cha bunduki kali na hata hivyo kibendera kilikuwa juu bila shaka kwa sababu ya uwepo wa Chama. Rashid Juma kwa karibu sana anasogea, Gadiel Michael, Rashid Juma cross majanga nao Juma Ramadhan kataa Sage Pascal. Juma Ramadhan imefika cross vizuri ndani kwa Pius, mikono salama Aishi Salum Manula. Meddie Kagere cross nzuri kumtafuta nahodha John Raphael Bocco. Chama mbele, nukta chache ni Datius Peter kwenye njia vizuri sana John Raphael Bocco on target, no goal. Ndani aliko Clatous Chota Chama akielekea lango la Polisi. Chama oh! On target, kona. Haya ni miongoni mwa matunda ya Uhuru. Taka kung'oa na goli lenyewe, uwanja ukivurugika watacheza wapi? Chia mkwaju mkali mno on target. Miongoni mwa michezo ambayo imezalisha kona chache sana msimu huu mpaka sasa. Oh, Chama muzi tayari alisha Gadiel Michael lazimisha cross vizuri, Meddie Kagere macho yake yalikuwa kwa John Bocco. Naam, ni Simba mnyama akinguruma moja kwa moja kwenye uwanja wa Mkapa, Dar es Salaam.